Mtaa sasa imefika kwa mwenyewe na aliyeandikiwa. Hii ni audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya lakum ma sharabuka. Ni albadili hii, ni albadili hii, ni surati baradi albadili, na ni dua inayoharibu, inayosambaratisha makanisa kwa alishomili. Na alishomili ni hii hapa. Hii hapa ndo dua. Kwa hiyo hii imeambatanisha majini matano. Haya majini matano ni aina tano, minara mitano ya angani inayoshambulia makanisa, inatokea hata kuzimu, na kiongozi wake ndo alishomili huyu, anakuwaga angani akizuia walokole wasifanikiwe. Na sasa anapotumwa kwenye mikutano na makanisa, anawinda kukamata nguvu ya Mungu pale kuharibu upako. Sasa wapigwe wasipigwe? Wapigwe. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe. Leo ni Jumapili, tuliwaambia watupige mafua, tuwape hela, wamekwama. Sasa wameleta barua, tumeipata. Jamani, amueni wenyewe, wapigwe wasipigwe? Hivi mchungaji wa hili kanisa ni nani? Na wewe uje basi tutamke pamoja. Hao wameona nguvu ya Mungu iliyo hapo kanisani. Kwa hiyo hii imepotea mtaa ikatua kwako. Wapigwe wasipigwe? Ninatoa siku tatu. Hebu nipande jukwaani. Mtu mzima atishiwi nyau. Yeba kamwe vigelegele na kelele. Wote walioandika barua hii nawapa siku tatu. Leo mimi naondoka, lakini Yesu anabaki hapa. Nawapa siku tatu za kujisalimisha, kuleta uchawi, tuuchome waokoke. Zikizidi siku tatu, kila walichokiandika hapa kiwarudie mara mbili katika jina la Yesu. Ninyi majini na watuma kwa jina la Yesu. Wasipoleta uchawi wao na kuokoka, damu hii iliyoandika hapa ikawahukumu wao wenyewe. Na andiko lolote lililotumwa, dua yoyote iliyosomwa ikawarudi mara mbili. Na ninatuma jina la Yesu, kwa jina la Yesu, makaburi walioyachimba watazikwa wenyewe, mashimo walioyachimba watatumbukia wao wenyewe. Na kuanzia sasa natamka wakajiharishie. Amen. Hatutawasamehe, ni kupiga. Mtashangaa misiba. Wachungaji, mtashangaa msiba humu kijijini. Wote walioandika hii wasipookoka, hata waende Nyawilimilwa watakufa, waende Bugulula watakufa, waende Geita watakufa. Hakuna msamaha, tunawafukuza na wao duniani kwa jina la Yesu. Usalama wao walete uchawi, tuchome waokoke. Nipeni kibiriti. Hii hapa tunaichoma hapa hapa. Hatulazi mtu mzima tishiwi nyau. Leta kibiriti mwanangu, faster. Ara. Nilikuwa Kahama afu akategea unyau uwili ukaja, nikatandika nyonga nyonga, nikazika, wakaja kuniambia niwalipie, nikawaambia mshitakini Yesu, wakasambaratika wote. Sasa hapa wanaleta arubadili kudadadeki. Leteni kibiriti hapa. Mwanangu, endelea kushangilia wamama wazae. Hebu nendeni mkazaliwe kule watoto. Nendeni mkazaliwe. Huku ubuhiri bw'Imana bunachoma tendele na hirizi. Aya, na wachawi leteni matendele hapa. Shika. Mwanangu piga. Katembo piga, washa moto huko. Washa moto huko.
Haleluya. Jogoo shamba lilike mjini, si ndivyo? Twende kazi.
Moshi ulikotoka rudi. Piga! Piga!
Nipandishe mziki DJ.
Haitafanikiwa kuanzia sasa. Tunachoma moto kila jina na kila kusudi aliyokuwa kusudia wachawi. Tunaangusha moto kwa jina la Yesu. Tunawasha moto kwa jina la Yesu. Piga wachawi wote, kila mapepo wachawi yakapigwe kila kusudi kila waliokusudia ikawarudia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Kila pando la sigara lishindwe kutokana na Mungu. Kwa jina la Yesu kutoka kwa jina la Yesu.
Tunavunja na kuharibu kila aina ya uchawi. Hautafanya kazi tena kuanzia sasa.
Jina la Yesu.
Watu waliotuma wote walioshiriki kutuma wote na wakawa na mamlaka kuanzia sasa na zika ili hao wakaondoke katika dunia hii kwa jina la Yesu Kristo.
Wana wa Mungu wamedhihirishwa, azivunje kazi zote za shetani.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nipe na hela yangu wasibebe. Hey. Imeisha hiyo. Vigelegele.
Nipate kujifunza, akanivunja moyo eti jogoo la shamba haliwiki mjini.